Nilikuwa najaribu kujua bila kutaja kitu gani hasa kimetokea, lakini umefanikiwa kiasi gani? Kongamano hili limefanikiwa kiasi gani?
Kwa kiasi kikubwa nafikiri limefanikiwa kuwaleta wale wadau wa muhimu sana kwenye ili swala la rasilimali watu wa afya, kuwaleta pamoja kujaribu kuchanganua namna gani tunaweza tukatoka tulipo kwenye swala la tuseme kuaddress au kutanzua ile changamoto iliyopo ya watumishi wa afya, ile kuleta zile suluhu ambazo ni tunasema ni za kibunifu zaidi na zenye kuangalia mbali zaidi, na nafikiri kwa kiasi kikubwa katika kuwaleta wadau pamoja kuchanganua namna ambavyo tunaweza tukatoka tulipo, imefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Naam. Na umuhimu wa kongamano hili, najua kongamano kubwa lilifanyika 2013 na hili ni kubwa la pili, pengine unaweza kusema umuhimu wake ni nini hasa inapokuja kwenye rasilimali watu na lile pengo ambalo linahitajika kuzibwa hapa Tanzania?
Sasa nitalizungumza hili kama mwandishi wa habari ambaye kwa muda mrefu nimeenda vijijini na nimeona upungufu wa watumishi wa afya jinsi ulivyo na unavyoathiri upatikanaji wa huduma za afya kwa wananchi. Na ni kwa sababu ili kongamano linakuja katika muktadha wa kumwenzi Rais Benjamin Mkapa ambaye basically alikuwa mwandishi wa habari.
Kabisa.
Na kama unakumbuka Salim, wewe ni umefanya kazi muda mrefu, unajua kwamba Rais Mkapa alikuwa ni advocate wa good journalism kabisa, na kutokana na hili alikuwa anapenda kuwaasa waandishi wa habari kuwa critical thinkers.
Kabisa, nakumbuka.
Sasa tunapokuwa tunalitazama hili swala la upungufu wa utumishi wa afya, inabidi tulitazame sisi kama waandishi wa habari tulitazame kwa kuangalia kinachotokea kule vijijini katika upatikanaji wa huduma. Mara nyingi habari zinatoka, kuna serikali imeajiri, kuna upungufu, kuna madaktari wako mtaani kama unavyosikia sasa hivi, kuna madaktari wako mtaani. Sasa namna kuipata hii ni kwa kuinvest zaidi kwenye good journalism. Tena naona nyie Crown sasa hivi mnajaribu kuinvest zaidi kwenye good journalism na mna spice up kidogo, wananchi wanakuwa engaged na nini. Sasa nafikiri ili kuielewesha jamii, ili kuiwezesha au kuiempower jamii kuwa na uwezo wa kutambua kwamba huduma zinapatikana vipi au kuna changamoto zipi au kwa nini dawa hapa kuna upungufu, inatakiwa wawe na uelewa mpana ili waweze kuwa na zile tunaita informed health choices. Wanafanya maamuzi ambayo yanatokana na uelewa. Sasa sisi kama waandishi wa habari tuna jukumu hilo la kubeba hii sijui niite ni dhana au filosofi ya Mkapa ya kuwa critical thinkers katika kulitazama hili swala la upungufu wa watumishi wa hudumu wa afya. Na hili kongamano sasa ni fursa pia kwa sisi kama waandishi kuja kusikia yale yanayozungumzwa hapa kitaalamu ili yatujengee msingi wa tunapoenda sasa kurudi kwenye jamii kulichanganua hili swala la upungufu wa utumishi wa afya, tuone tunaliweka vipi ili lieleweke kwa jamii, kwa sababu jamii ikiwa empowered inajua haswa kwamba tatizo hili likoje, ndipo wanafanya maamuzi ambayo ni sahihi na ndipo wanaweza pia wenyewe wakatoa mawazo chanya ili kuweza kuboresha ili kupeleka gurudumu mbele. Yeah.
Na kabisa. Na Benjamin Mkapa ni mtu ambaye aliamini sana katika kupambana na umaskini na alitaka sana sekta ya afya iweze kufanikiwa.
Sa?
Nilikuwa nazungumza na watu wengi sana hapa, wanasema hili jambo likifanyiwa mabadiliko ya sera kwa mfano na serikali ni kitu ambacho kinaweza kutafutiwa suluhu ya haraka kabisa, lakini inahitaji ushirikiano mkubwa sana kutoka serikalini, sio? Katika kuwezesha hawa rasilimali watu, wauguzi na kunakuwa na mifumo ambayo, kwa sababu kuna wataalamu kadhaa nimekutana nao ambao wameishi mataifa yaliyoendelea, na hata jana tulikuwa na Dr. Mohamed wa hapo Jakaya Kikwete akisema kabisa kuna mambo madogo madogo tu ambayo yanatakiwa kufanyiwa marekebisho ili mfumo uweze kufanya kazi vizuri kabisa.
Yeah, na kwa watumishi wa afya sasa hilo ni very critical, ni muhimu sana kwa sababu kwa mfano tunaposema serikali ina train wataalamu wa afya wengi kuliko inapo Inavyoweza kuabsorb.
Waajiri.
Unaona kwamba ni swala ambalo unaweza ukaona ni ironical, yani bado kuna linaleta maswali lakini kama ulivyosikia kwenye speech za viongozi wa serikali, mawaziri, wamekuwa wakijaribu kudadavua ni namna gani sasa hiyo changamoto inaweza ikatatuliwa. Ni swala ambalo labda kwa kipindi cha nyuma kulikuwa na msukumo mkubwa ili tuweze kupata watumishi wa afya wengi, hebu train wengi.
Wengi.
Wakatrain, vyuo vikaongezeka, enrollment zikaongezeka na nini, lakini sasa imefika stage fulani sasa kumbe inahitajika kuna mabadiliko ya kisera, kimuundo, kimfumo yanatakiwa yabadilike ili sasa iendane na ile idadi kubwa ya watumishi wa afya ambao walikuwa injected kwenye market. Unaona inafika mahala fulani tunasema kuna wengine wako bench hawana kazi.
Wako benchi.
Sasa it means kwamba kuna sehemu kuna mambo madogo madogo yanatakiwa yabadilishwe kwenye sera, kwenye jinsi ambavyo hata kiuchumi, kwa sababu ukitrain wengi kwa kutumia rasilimali, una train wengi unaleta kwenye market, lakini pia unahitaji uchumi wa kutosha kuweza kuajiri.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kuna mambo ya kubadilisha katika masuala ya uchumi na mambo mengine madogo madogo kama unavyosema hayo, ili kuweza kutatua hii changamoto.
Taasisi kama za Benjamin Mkapa na kazi ambazo zinafanya zina mchango mkubwa kiasi gani katika sekta yetu ya afya?
Nafikiri mchango mkubwa haswa inakuwa ni kwenye ubunifu. Unajua, nikirejea kwenye falsafa za Rais Benjamin Mkapa, nakumbuka nafikiri ilikuwa ni umri ulikuwa kidogo mdogo kuliko sasa hivi. Kuna kipindi alikuwa na msukumo wa kwamba serikali ijikite zaidi kwenye core government business. Alafu private sector iwe empowered, sekta binafsi wajaribu kuleta kufanya investment, wajaribu kuleta ubunifu, kuwekeza zaidi na kushirikiana.
Na sekta binafsi
Sasa serikali yeye ibaki kama kuregulate. Na nafikiri yeye ali champion regulatory authorities nyingi na kuhakikisha kwamba private sector ina grow alongside ile ikisaidiana na serikali. Sasa taasisi ya Benjamin Mkapa naona wanafollow katika muktadha huo, kwa sababu wenyewe ukiangalia falsafa yao ni complement, kusaidia serikali katika kufanikisha yale malengo yake. Kwa mfano unaona hili swala la community health workers, wale watoa huduma ngazi ya jamii. Wale wahudumu wa afya ngazi ya jamii, taasisi ya Benjamin Mkapa naona imefanya kazi kubwa. Mimi nimeenda vijijini huko, nime interact na hao community health workers na jinsi ambavyo wanasaidia kuwafikia watu ambao bila kuwepo wao hao watu zile huduma za afya zisingewafikia. Sasa huu ubunifu au tuseme hii ule uwekezaji katika haya maeneo, inawezekana serikali isiwe na mikono ya kutosha kufika kule mbali kutokana labda na masuala ya bajeti, vipaumbele na nini, lakini taasisi ya Benjamin Mkapa yenyewe na wadau wengine ambao wako kama taasisi ya Benjamin Mkapa wanaisaidia serikali kuweza kutimiza yale malengo ambayo ilikuwa imejiwekea ya kuwafikia wananchi kule ambako maeneo ya pembezoni ambako labda bado miundombinu haijakaa sawa na vitu vya namna hiyo. Yeah. Kwa hiyo ni hapo ambapo naweza nikasema kwamba taasisi ya Benjamin Mkapa wamejikita zaidi, na sio hapo tu kwenye wahudumu wa afya ngazi ya jamii, hata wahudumu wa afya wengine kada mbalimbali, madaktari na nini. Umeona kabisa kuna wao wanaitwa Mkapa Fellows.
Yeah, kabisa.
Ipo mifano kabisa, mimi nimepata kuongea na wale Mkapa Fellows wa kwanza kabisa kuwafanyia interview kama mwandishi wa habari. Wameenda huko Simanjiro, katika maeneo ambapo kulikuwa miundombinu kabisa yani ni hafifu kabisa, lakini waliweza kupenya, na sasa hivi kutokana na hiyo leadership ambao walikuwa nayo, sasa hivi ni viongozi katika ngazi ya serikali. Kwa hiyo wanaelewa mfumo vizuri sana, lakini wamesukwa kupitia hizi taasisi. Huu ubunifu huu sasa ndo ule ubunifu ambao unaisaidia serikali pamoja na yale majukumu ya core government business kuweza kupata think tanks au wale watu wanaofikiria vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikasaidia serikali katika kutimiza malengo yake.
Na kuweza
Yeah.
na wanaishauri serikali. Nilikuwa naongea na Dr.
Na wanaishauri serikali ya.
Janabi jana na akazungumzia masuala hayo hayo kwamba anadhani kwamba pengine hakuna tathmini ya kinifu imefanywa ya kujua kwamba sehemu fulani kuna madaktari wangapi, wauguzi wangapi, na sehemu fulani kuna upungufu wa kiasi gani na jinsi gani ya kuweza kugawana wale watu. Anasema kuna wakati mwingine Unakuta mahali kuna wafanyakazi wengi zaidi ambao wangeweza kutumika kupelekwa mahali pengine, na vile vile kusema katika maeneo haya vijijini kuwe na vivutio basi vya watu kushawishi watu kwenda kufanya kazi kule. Ni jambo ambalo linaweza likaleta mabadiliko makubwa sana, maanake mtu akisikia anaenda kwenye kijiji cha mbali kabisa ataona hata kama ana utaalamu huu afadhali abaki mjini afanye kazi nyingine kuliko ende kule, sio?
Ndio. Na hiyo Mheshimiwa Waziri wa Afya alilizungumza kama unavyoeleza hivi, alilielezea vizuri sana nafikiri juzi wakati tunaanza kongamano na nimeona imeleta, kuna mjadala sehemu fulani umeibuka kwamba wanaanza kuwabana wale ambao wanafanya kazi kwenye vituo, lakini nafikiri context iko hapo, haiko hasa kwamba wanawabana, lakini wanaangalia, wanatafuta njia ambazo zinaweza zikasaidia katika kama ulivyosema, kuna vile mianya midogo midogo kujipanga na kupangilia vizuri kuhakikisha kama wanapo distribute watumishi wa afya wanaenda katika maeneo ambayo kuna upungufu na maeneo ambapo pale ambapo wanaonekana wameconcentrate wanaweza kutumia njia ambazo ni bunifu, kwa sababu huwezi kusema kwamba utawalazimisha nyie njoni walioko Dar es Salaam hamieni vijijini.
Ndio. Tokeni.
Hiyo sio kazi ambayo inaweza ikafanyika kiurahisi namna hiyo.
Hapana.
Ina mambo ya kimifumo. Kuna tafiti nyingi ambazo zimefanywa zinaonyesha kwa mfano kuna utafiti ulifanywa nafikiri mwaka 2017 na watu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, ulionyesha wazi wazi kabisa kuna wengine walikuwa wanakuwa posted vijijini maeneo ambao hawafiti kufika, yani hawafiti kuishi. Kwa hiyo wakifika kule wakiona hali sio nzuri, wanaamua kuhamia sehemu nyingine.
Ili
Inaitwa rural to rural migration ya health workers. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kufikiria hapa tunapokuwa tunajaribu kutatua hili tatizo. Tafiti ni muhimu sana kujua wenyewe wanafikiria nini, kule kuna hali gani, na mambo ya retention, namna unavyo retain kwa sababu unapomtrain leo mtumishi wa afya, kumbuka kwamba umemtrain kwa gharama.
Yeah.
Na akitoka naye mwenyewe ana expectations, ana mtazamo, ana mambo naye anategemea. Kwa hiyo sasa akifika kwenye kutoa huduma akaona mazingira hayaridhishi, hayamiti zile expectations zake, anaweza kuamua naye ku divert kwenda kwenye mambo mengine au asiende kwenye maeneo ambayo ni lengo kuu. Kwa hiyo sasa ni namna gani unamretain, unambakiza kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo hapo kuna haja ya kuboresha, kuresearch kwanza, kujua kule kukoje na kuangalia namna ambavyo unaweza kuboresha mazingira yake yeye akabaki katika kutoa huduma ili wananchi wanufaike na huduma ziendelee kuboresha.
Umeenda maeneo mengi ya vijijini, wananchi wenyewe wanauelewa kiasi gani kuhusiana na umuhimu wa kutunza afya zao?
Hilo swala ni nyeti sana na ni swala ambalo nafikiri kuelewa maeneo hadi maeneo inatakiwa kufanya utafiti kupata kujua uelewa wao, lakini kwa kiasi kikubwa kunapotokea huduma zimetangazwa, wananchi wao wanahamasika kwa haraka sana kwa sababu wengi wanakuwa na matatizo na labda wengine hawajui matatizo hayo yatatue vipi. Tumeona hivi majuzi Profesa Janabi wa Muhimbili National Hospital amekuwa maarufu sana.
Sana.
Anapotoa elimu unaona watu wanaifuata na wengi wanauliza maswali na nini, na huwezi jua wale wote ambao wanapata elimu yake, inawezekana kuna asilimia fulani wanaenda kufanyia kazi ile elimu ambayo inakuwa imetolewa.
Ndio.
Sasa endapo elimu ingekuwa ni imewekwa kwa kiasi kikubwa, tunasema kwa kimombo imekuwa scaled up, na sio tu wanabaki tu watu wachache wachache kuelewesha jamii, utaona obviously utaona mwamko wa watu utaongezeka katika kutafuta huduma na utaongezeka katika kuelewa changamoto zao, kwa sababu wakati mwingine wengine hawaendi kutafuta huduma za afya, wanaamua kwenda kwa waganga wa jadi kwa sababu hawana uelewa tatizo langu, je, ni la kiafya, linahitaji daktari au linahitaji mganga wa jadi?
Kwa kienyeji kabisa.
Kwa hiyo ni swala la kuangalia kama ni kufanya tafiti, kujua watu wanaelewaje matatizo ya kiafya, na kama hawaelewi hivi tuwaeleweshe vipi ili waweze kujua ni njia gani sahihi ya kupata huduma za afya.
Na kujua zile dalili, kwa sababu kuna hiyo watu, mtu anaishi tu anasema nasikia tu kichwa kinaniuma, alafu Akija kufariki unasikia alifariki ghafla tu, lakini kaumwa na kichwa mwaka mzima na akawa anatafuta tu dawa za hapa na pale.
Kabisa.
Kwa hiyo nadhani ni elimu nzuri sana.
Ndio.
Benjamin Mkapa, tukirudi katika hali ya kawaida, alipigania sana kupambana na umaskini kama ulivyosema, pamoja na huduma bora. Hivi tunakumbuka yeye mwenyewe angependa kukumbukwa vipi?
Yeye mwenyewe.
Yeah.
Unajua, bahati nzuri ni kwamba Rais Benjamin Mkapa wakati amefariki tulienda kabisa Lupaso, mimi nilikuwepo, nilienda kama mwandishi wa habari kipindi hicho nafanya kazi The Citizen.
Ndio.
Ameandika mambo mengi kwenye kitabu chake na kukumbukwa kwake nafikiri ni mara nyingi alisema kwamba ataiachia jamii na Mungu kusema wenyewe watamkumbuka vipi. Nafikiri unapouliza hilo swali nafikiri unaendana kabisa na falsafa yake.
Ndio. Yeah.
Mimi ukiniuliza mimi kwa haraka haraka na nimeona ni mawazo ya watu wengi ninapokuwa naongea nao, Mkapa anakumbukwa kama rais aliyeweka mifumo thabiti ya kuendesha nchi, na swala la afya ni swala ambalo lina kipaumbele pale. Lakini mifumo ile ukisikia watu wanazungumzia regulatory systems, watu wanazungumzia TRAs, wanazungumzia TFDA, wanazungumzia TBS. Hii ni mifumo ambayo inaendana kabisa na zile ajenda ambazo walikuwa akizibeba Rais Mkapa, na ni vitu ambavyo naweza nikasema mimi kwa mtazamo wangu kama kuna rais ambaye katika series marais wamefanya mambo mengi sana. Kama kuna rais ambao mimi nikitumia maneno ya kikompyuta kumwelezea, naweza nikasema Rais Mkapa alitengeneza software nzuri kwa nchi hii kabisa. Mimi hilo namkumbuka daima, na huwa nawaelezea watu wengi sana kuhusiana na hilo. Mifumo mingi sana kaitengeneza Rais Mkapa ya.
Kaweka sawa.